Kupiga mabati, unaona tumemaliza, kazi imeisha vizuri, mwenyewe amefurahia. Sasa tunarudi Narok, twende tuanze project ingine pale Narok, tumalize Narok tuingie Macha. Lakini sasa nilikuwa nataka kuwaonesha box profile bado inatoa nyumba vizuri, inategemea tu na ule fundi anakufanyia kazi. Ukipata fundi mzuri, hiyo nyumba yako inatoka vizuri sana. Leo sikutaka kuunda mambo mingi, design mingi kulingana na client venye alikuwa anataka. Akaniambia, "Musa, mimi nataka tu nitengenezee roof simple juu mimi sitaki mambo mingi juu sina nini mfuko." Unajua the more roof iko na madoido mingi, the more inakula pesa mingi. Na ndio unaona hii leo sikutaka kuunda mambo mingi, nilitaka tu kutengenezea roof smart yenye ina mambo mingi, na ndio unaona hiyo roof leo tumeiweka namna hiyo, tumeipigilia mabati ya box profile ambayo ni ya gauge 30, lakini ile mabati mzuri ni gauge 28. Ukitaka kuweka mabati yako ya box profile, jaribu utafute venye unaweza tumia gauge 28, inakuwa strong vizuri na inakuwa mzuri. Lakini hata kama nyumba imetokea vizuri, hata kama ni ya gauge 20, tumejaribu kutengeneza vizuri juu hiyo mabati inatakanga ukuwe makini sana juu haikuangi ngumu kama ingine ya kawaida ya 28 gauge. Lakini nyumba tumetengeneza vizuri, imetokea vizuri. Ukiangalia hizo migongo imechora vizuri, imetokea vizuri. Kuna mtu alikuwa ananiuliza, "Musa, hii ujuzi umetoa wapi?" Ujuzi ni Mungu anapeana. Na ukiangalia hizo ridge cap imetokea vizuri. Ukiangalia hizo ridge cap venye imechora hiyo manze, watu walikuwa wananiuliza, "Kwani hizo kofia umeifanya aje?" Hata wenye walikuwa wanaunda wananiuliza, "Hiyo ujuzi umetoa wapi?" Kila wakati mimi nawaambia Mungu ni wa maajabu, na Mungu akikubariki kubali umebarikiwa. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Asanteni sana na Mungu awabariki.